Sababu kubwa kufanya hivyo.
Sababu moja na upendo.
Sawa, kwenye mazingira ya timu umecheza timu nyingi, umecheza nje ya timu za jeshi lakini pia uko ndani ya jeshi. Utofauti wa timu za kawaida na timu za jeshi ni upi?
Nidhamu kwanza jeshi.
Jeshi ni nidhamu kwanza. Kwamba huko hamna longolongo.
Nidhamu ipo, yani huko nidhamu yani cha kwanza, yani kwa nyingine nidhamu inafanya
Ipo lakini ni kama second option.
ipo, lakini jeshi cha kwanza ni wao wanadili sana nidhamu.
Ni kweli mnapigishwa kata mkizingua?
Hapana.
Hizo sound tu mtaani.
Maneno tu.
Sawa, bila shaka kwenye kucheza kwako kuna mchezaji ambaye eneo la kiungo ulikuwa unapenda au alikufanya wewe ukapenda mpira, ligi kuu, ambaye amecheza katika ligi kuu Tanzania bara ni nani?
Ndio. Mwenye kazi moto.
Mwenye Kazimoto Babu. Wewe unapenda sana. Ni kipi kilikuwa kinavutia kwake?
Napenda jinsi kwa wanavyocheza pale kati.
Ambaye anacheza kwa sasa hivi kwa miaka hii ya hivi karibuni?
Miaka hii karibuni ya zaidi.
Ya zaidi. Anapenda sana ambavyo anacheza. Sawa. Ni mchezaji gani ambaye ukikuta naye kwenye mechi, yani kwamba leo hii kale dimba la kati utajua kweli shughuli ipo, ambaye mpaka sasa hivi bado anaendelea kucheza?
Nation.
Nation. Kuna namna yote, kuna mchezaji eneo la kiungo ambaye maybe alistaafu au yupo ambaye alikuwa anakutisha kipindi unaanza soka?
Chuji.
Ulikuwa unamhofia sana.
Sana sana Chuji.
Ni nyakati gani ambazo zilishawahi kuwa ngumu kwako ukasema da, hii kazi nakuiti, kwa sababu tunaamini kila mtu kuna nyakati ngumu na nzuri ambayo inafikia hadi anatamani kukata tamaa, lakini kuna watu wanampusha au yeye mwenyewe anaamua kujipusha. Kwa upande wako ni nyakati gani ambayo ilikuwa ngumu sana?
Mimi kwangu hamna, naona nyakati zote ni kawaida kwa maisha. Yaani kuna moment zinatokea kwenye maisha ili ujifunze, lakini ujipambane nazo.
Ni mchezaji gani ambaye ni rafiki yako sana?
Ndani ya JKT, nje ya JKT.
Popote nje ya JKT, lakini awe mchezaji wa ligi kuu.
Nafahamu sana Ibrahim Ajibu.
Ajibu. Nje ya Ajibu?
Wapo wengi.
Wapo wengi. Sawa, na tuje kwenye timu yako ya JKT. Nimeuliza hapa miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kwamba wanapenda sana utani. Umetajwa jina, ni kweli au wamekuonea?
Ni kweli unajua. Kuna muda lazima tufurahi binadamu.
Kwa unapenda sana utani. Tuje sasa kwako tujue ni mchezaji gani ambaye hapa kwenye timu ni muongeaji sana, yaani akiwepo ujue genge alipoi.
Ndio maisha yetu. Wewe Mohamed Bakari huyo. Modi Beka.
Mudibeka. Mchezaji gani Mungu Mungu, yaani akikupa taarifa lazima uhakikishe kwanza.
Da wewe Edo Songo.
Huyo ndio Mungu Mungu.
Da wewe Edo.
Na yupi ambaye akikupa taarifa unaamini kwamba moja kwa moja ni ya ukweli?
Huyo Katanga captain.
Ni mchezaji gani ambaye yeye anapenda utotototo, yani kukimbia kimbia, kukimbizana, kumwagiana maji baada ya mazoezi au kabla?
Yule Fukue Zanda yule.
Huyo ndo anapenda sana. Sawa, ni mchezaji gani ambaye kwenye timu unaamini kipaji chake, unaamini kabisa kwamba na yeye kuna muda atafika mbali zaidi kutokana na kile ambacho anakionyesha?
Jafari Maneno.
Jafari Maneno. Golikipa wako bora wa ligi?
Aishi Manula.
Kwa sababu ni mwanao au unakubali uwezo wake?
Anakubali uwezo wake.
Uwezo wake. Sawa sawa. Na eneo la beki, beki gani ambaye ni bora sana ambaye unamuona msimu huu?
Mabeki wapo wengi wanafanya vizuri, kutaja moja moja sio vizuri.
Wengi unaona wanafanya vizuri.
Wengi wao wanafanya vizuri.
Taja kiungo pasipo wewe kujitaja. Kiungo ambao unaona yes, hawa ni viungo wazuri. Hata kwenye timu yako ukisema unaamua kuwa na timu, wao unawaanzisha.
Ndio kama ilivyokuja pale pale tambulisha Yaya Nation.
Wale wale. Sana teka ambaye una uhakika nakupa maushindi?
Paul Peter.
Paul Peter. Sawa sawa. Kuna nyakati ambazo nasema ligi inakuwa inaenda mapumziko.
Ndio.
Wewe kuna vitu gani ambavyo unapendelea kuvifanya?
Kupumzika tu.
Kupumzika. Kwa maana ya kulala au kufanya?
Hamna, kupumzika tu home na kuwa karibu na familia na washikaji.
Hivyo ndio vitu ambavyo vina. Ni kitu gani ambacho kinakupa, tunasema kinakufanya uendelee kusustain kwa muda mrefu kwenye ligi licha ya kuwa kuna nyakati ngumu nzuri, kama ambavyo umesema kwamba kwako wewe unaona ni changamoto lakini unaziclear na maisha yanaenda. Kitu gani hasa ambacho kiko nyuma ya wewe mpaka kinafanya leo hii uko hapa ambapo upo?
Mimi naona ni uvumilivu, nidhamu na kujitunza tu.
Hivyo ndio vitu vina. Sawa sawa.
Kwenye soka letu la Tanzania kuna nyakati ambazo timu zinawakilisha kimataifa.
Ndio.
Kwa mwaka huu haikuwa njema sana kwa upande wa Tanzania. Wewe binafsi kama timu ya wewe na JKT unatamani kuiwakilisha Tanzania kwenye kimataifa?
Yeah.
Tutarajie msimu huu?
Inshallah Mungu akijalia.
Tutaona.
Tutatuona.